Malone Fondoh ambaye alikuwa ni beki wa katikati, na hii leo mchezaji wa kwanza kufunga bao ndani ya Simba Sports Club amekuwa ni beki wa katikati Rushine De Reuck, ukipenda muite The Rock. Ni faraja kuona ya kwamba kazi kubwa anayoifanya ya kuzuia, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Lakini goli ambalo limetufurahisha zaidi sana ni goli la Jonathan Sowah, ndio mshambuliaji wetu kinara amefunga hii leo, tumejisikia faraja kweli kweli. Unaposajili mchezaji bora kama yeye, unapomsajili mchezaji na kumpa jukumu la yeye ndio kuwa kinara kwenye eneo la ushambulizi, alafu akifunga bao lake la kwanza katika timu yake mpya, ni jambo la kutia faraja kweli kweli. Na baada ya kufunga goli lile Sowah, unaona kabisa confidence yake ikaongezeka, na baada hapo akaendelea kusumbua safu ya ushambuliaji. Kwa yetu wana Simba, mechi ya leo furaha yetu imebalance kwa sababu kila kitu kimekwenda vile ambavyo tulitaka sisi kiwe, tulitamani na mwalimu vile vile angepata nafasi ya kuingia akafunga, lakini tayari sabu ilikuwa imeshakamilika. Yote kwa yote, we are very happy, our boys wamefanya kazi nzuri. Sasa macho mbele kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Morris Abraham dakika chache alizocheza.
Ya Morris Abraham ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Imeonyesha ni kwa namna gani tulimwamini huyu kijana mdogo kwa muda ambao ameingia, ameonyesha utofauti mkubwa sana. Anachukua mali, anaondoka, anapasia, anafungua na amekosa magoli kama mawili hivi, rebound zile ambazo angepiga sawasawa ilikuwa inakula chuma ya nne na chuma ya tano. Morris Abraham ni kijana mdogo mwenye uwezo mkubwa na kipaji halisi cha mpira wa miguu. Tumemwamini Simba Sports Club na anavyoendelea kupata confidence ya kuchezea timu kubwa, anavyoendelea kuaminiwa na kupewa game time, Morris Abraham for Ballon d'Or.
Hatua inayofuata ni kimataifa, kesho kutwa wanasimba wanakwendaje huko, lakini pia ikiwa bado haijatoka taarifa rasmi kama watahudhuria mchezo ama la.
Ya, baada ya mechi ya leo moja kwa moja tunarejea tena kambini kwetu Mbweni kwa ajili ya kuendelea na maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 28 ligi ya mabingwa Afrika. Taarifa rasmi, taarifa kamili tutaitoa kesho kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo na mustakabali wa mashabiki kuelekea katika mchezo huo. Kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, mapema saa 4 asubuhi tutakuwa na mkutano na nyinyi waandishi wa habari, tuwaeleze mipango mizima kuelekea katika mchezo huo sanjari na safari ya wapinzani wetu